إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وجزى الله سيدنا محمد خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kila kipindi cha swala, kila rakaa, basi lazima tumuombe Mwenyezi Mungu dua hii. Na kwa nini basi Mwenyezi Mungu dua zote hakutuwekea? Na kwa nini akatuchagulia kwenye Suratul Fatiha kukawa na dua hii, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin? Kwa nini asituwekee dua ya baba yetu Adam, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin? Kwa nini asituwekee hii? Au asituwekee dua ya Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin? Hakutuwekea dua ya mtume yoyote, katuwekea dua ambayo ni special, ataka kila kipindi cha swala mimi na wewe tumuombe. Kuna dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa safari akatoka Maka mpaka akenda kwenye arshi ya Allah. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Hii ilikuwa ni dua special kwa sababu kamwandalia safari maalumu mpaka kwenye arshi ya Allah, kampeleka mpaka kwenye arshi, pahali ambapo hakuna kiumbe yoyote mwingine aliyewahi kufika isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini basi tuwekewe dua hii, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka? Ihdina, tuongoze, natokana na neno hadia, kwamba hakuna zawadi bora kama mimi na wewe kuongozwa. Yamaanisha kama mimi na wewe kama tuko baharini hatuoni kisiwa cha aina yoyote, yamaanisha kama mimi na wewe tumepotea, kwa hiyo twahitaji kuongozwa na Allah. Yamaanisha kama mimi na wewe tuko katika jangwa hatuoni popote, hatuoni wapi pa kuelekea, hatuoni mti, hatuoni majumba, hatuoni chochote kabisa, hatujui wapi pa kuelekea. Kwa hiyo tumuomba Mwenyezi Mungu kwamba tuambie Mola wetu ihdina, tuongoze, tuongoze. Tumwambia ihdina sirata, tuongoze katika njia. Na sirata, njia ambayo ni pana, Kumaanisha kwamba hawezi kupita mmoja tu. Wewe waweza kupita, mimi naweza kupita. Kumaanisha siwezi kupita peke yangu wala wewe huwezi kupita peke yako. Ndo njia sirata, kwamba ni njia ambayo mpana, lakini sirata pia njia ambayo ni refu. Sirata pia njia ambayo imenyoka, lakini sirata pia ni njia ambayo ni ya hatari. Ina maana ukizungumza neno sirata lina maana nne. Kwanza, njia ambayo ni refu, njia ambayo ni pana, njia ambayo imenyoka na njia ambayo ni ya hatari. Tuombe Mwenyezi Mungu kwamba tuongoze katika njia. Na mara nyingi mtu anapoomba kwamba aongozwe akiwa kamepotea, basi auliza kule anakofikia. Kama nataka niende pahali fulani, ataelekezwa kwamba pita hapa, pita hapa, hapo utakuwa ushafika. Na mtu kuongozwa kitu atahitaji mara moja au mbili, na hiyo mara ya pili pengine akaribia ile sehemu. Lakini siye basi kila siku utamuomba Mwenyezi Mungu, tena mara 17 kwenye swala za kawaida, hujasoma alhamdu kawaida. Kila swala lazima umwambie Mwenyezi Mungu niongoze katika njia, tena njia yenyewe iliyonyooka, ambayo ni pana, ambayo ni refu, ambayo njia ni ya hatari. Ihdina sirata, akaongeza njia neno almustaqima. Mustaqima pia ni iliyonyooka. Kwa nini Mwenyezi Mungu akaongeza mustaqima wakati neno wenyewe sirata yaonyesha kwamba njia iliyonyooka? Kwa sababu mustaqim yamaanisha kwamba njia hiyo haijanyooka kuelekea kulia, wala haijanyooka kuelekea kushoto, wala haijanyooka kuelekea chini, njia iliyonyooka kuelekea juu, kuelekea juu. Kwamba kila ukielekea kwenye njia hiyo waanza kumtambua Mola wako ni nani, na dunia waiacha chini. Kwamba kila ukipanda kwenye njia hiyo mapenzi ya kidunia kawaida yapungua, automatiki yataondoka, kwamba itakuwa tayari waanza kumwogopa Mola wako kila ukielekea. Chukulia mfano tu, mtu akipanda kwenye ngazi ikiwa yuko chini, akipanda vingazi viwili itakuwa si hatari, lakini kila akifika kingazi cha 10, 15, basi azidi kuwahatarisha maisha yake. Kila akiangalia chini aona kwamba kule mimi sitaki nirudi tena, na kila akipanda juu basi aanza kuona vitu ambavyo wengine walioko chini bado hawajaanza kuona, bado hawajaanza kuona. Akiambiwa tu neno mfano labda alam nashrah laka sadrak, anavyofahamu yeye kuhusiana na alam nashrah laka sadrak, walioko chini bado hawajafahamu. Aanza kuona vitu kuhusiana na ile aya moja ambayo yasomwa ambavyo wengine walioko chini bado hawajaona. Tutaombea Mwenyezi Mungu kwamba tuongoze katika njia iliyonyooka, na si kwa kuendea kulia, kushoto wala chini, la, iliyonyooka kuelekea juu, kwamba tuongoze njia ambayo yaelekea kwako wewe. Na ziko maneno mingi ya Kiarabu ambayo yaeleza kuhusiana na njia. Sabil njia pia, tariq njia pia, lakini Mwenyezi Mungu akachagua neno sirata, njia ambayo mpana, njia ambayo mrefu, njia ambayo ni ya hatari. Kumaanisha kwamba kama tumwambia Mwenyezi Mungu sie kwenye maisha yetu, basi twahitaji mwongozo kwako wewe kila wakati. Yamaanisha kama mimi na wewe tuelekea pahali ambapo kwa hatari. Emchukulia mfano labda waelekea pahali mara yako ya mwanzo kwenda, hujui mtu hapo pahali hata mmoja, yule ambaye ni mgeni wako, basi waweza kumwambia kwamba nakuomba usikate simu, tafadhali simu yako lazima iwe na pesa, jitahidi simu yako leo uweke chaji mpaka nitakapofika. Kwamba na kila wakati utakuwa unamwambia nishapita pahali kuna hichi, kuna miti, pengine kuna nyumba, kwamba wahofia usije ukapotea. Na ni hali hiyo hiyo kumaanisha kwamba mimi na wewe njia ambayo tutapita, njia ambayo ni hatari. Tuambie Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ambayo ya wale uliowaneemesha waliopita. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowafanya nini? Uliowaneemesha. Na hakusema kwamba unaowaneemesha au utakaowaneemesha. Mtu mfano ataka kwenda shuleni, basi kabla ya kuingia katika ile shule atatafuta kigezo kupitia kwa wale waliopita. So yule ambaye wasoma pamoja, au sio ambaye atakuja soma baadaye, la, yule ambaye kasoma pale shuleni na kamaliza ndo utataka mfano wake. Na utaka kumuuliza maanake kwamba pale labda walimu wakoje, wanafunzi wakoje, kuna matatizo gani, mtu atakiwa akae vipi kama mwanafunzi. Tuambie Mwenyezi Mungu kwamba siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Tumaanisha kwamba njia hii aliwahi kupita mitume, alipita baba yetu Adam, alipita baba yetu Nuh, Alipita Nabii Ibrahim, alipita Shuaib, Yakub, kwamba kila tatizo ambalo utakumbana nalo kupita katika njia hii, basi angalia kwamba kuna mitume waliopita kabla yako, kuna ambao niliwaneemesha waliopita kabla yako. Angalia wao walipita vipi katika njia hii, wao walifanikiwa vipi, vipi niliwaneemesha. Tuombe Mwenyezi Mungu kwamba na si atuneemeshe kama wale aliowaneemesha waliopita, kwamba tutachukua kigezo cha mitume kwamba mitume wao walishakuja duniani na walishaondoka. Kwa hiyo tumwambie kwamba Mwenyezi Mungu si atuneemeshe kama alivyowaneemesha wao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikumbana na lolote, ndo alikuwa akitajiwa historia ya mitume waliopita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makuraishi walikuwa wakimtesa, walikuwa hawakubali manake ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alikuwa hapo manake kutokana na hali ya dhiki anayoipata, Mwenyezi Mungu ateremsha aya kumkumbusha mtume aliyepita. Shamsikia Firauni, je, haijawahi kukupitia we habari ya Musa kwamba Musa tulimtuma kwa Firauni, kwamba haikuwa kazi ndogo, haikuwa manake shughuli ndogo kumtuma kwa Firauni, alipata shida Nabii Musa, kumaanisha kwamba na wewe vumilia. Kwa na mimi na wewe tupewa mifano ya mitume waliopita kwamba lazima tujifunze kupitia kwao. Na unaposoma Suratul Fatiha, Suratul Fatiha itakusukuma kwamba lazima uende ukafunua sura nyingine upate kuwajua walioneemeshwa kina nani na wao walipita vipi katika njia hii, walipita vipi katika njia hii. Lakini pia unapotaka kujifunza kitu, wajifunza kwa yule ambaye kafanikiwa na yule ambaye hakufanikiwa. Kama watakwenda shuleni pia wauliza kwamba nani aliwahi kuja hapa shuleni lakini shule ikamshinda nani? Ndio tutamwambia Mwenyezi Mungu kwamba siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, sio wale uliowakasirikia, sio wale uliokasirikia. Kuna watu walijaribu kupita kwenye njia hii lakini Mwenyezi Mungu akakasirikia. Kwamba na wale wakasirikiwa ni wapi? Ni wale ambao walikuwa kitabu, wale walikuwa wamtambua Mwenyezi Mungu, waliokuwa wana elimu, lakini elimu yao haikuwapelekea kwenye vitendo. Kwamba Mayahudi wao ni wasomi sana, walikuwa wana elimu kubwa, lakini elimu yao haikuwapelekea kwamba wao wamwabudu Mola wao. Kwa wao walikuwa na elimu lakini hawakuwa na vitendo. Tuombe Mwenyezi Mungu kwamba na sisi pia tusaidie Mola wetu, usije ukatujalia kwamba tukawa na wale waliowakasirikia ambao elimu tunayo, lakini twakuomba kwamba tukiwa na elimu tupelekee kwenye vitendo. Na ndo anamta alaihim, anamta alaihim, wao mitume walikuwa na elimu lakini pia elimu yao iliwapelekea kwenye vitendo. Maadhubi alaihim ni wale wakasirikiwa kwamba wao walikuwa na elimu tayari lakini elimu haikuwapelekea kwenye vitendo. Kumaanisha mimi nayo tuweza kujua kwamba hili halifai lakini bado tukafanya. Elimu tunayo lakini kwa Mwenyezi Mungu kwamba tukishajua kitu fulani hakifai basi tukuomba utuongoze kwamba tuweze lile kuliacha. Tukiona kitu fulani chafaa basi kwamba si hatuwezi kukiendea kitu kile mpaka lazima utuongoze wewe. Ndio anamta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Chukulia mfano labda mwalimu shuleni, iwe ni siku ya Ijumaa, awaambie wanafunzi kwamba nawapa maswali 20 pamoja na jawabu zake. Haya maswali 20 tukijaliwa Jumatatu nitakuja toa mtihani ambao utachukua maswali matano kutokana na maswali 20 niliyowapa. Kumaanisha tayari wao wana elimu washapewa. Ikija Jumatatu mkuja kuandika tu kutokana na maswali matano yale. Ikifika Jumatatu wakafeli testi wote, mwalimu lazima atakuwa na adhabu. Ndio hivi hivi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na adhabu kwa sababu aliwaamrisha kwamba fanyeni hichi, hichi katazeni, na walikuwa wajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ataka si tufanye kitu fulani na kitu fulani tukatazike nacho, lakini walikuwa bado hawajaelekea katika njia iliyonyooka. Ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, kwamba wala ya wale waliopotea. Kwamba kuna watu wana vitendo lakini elimu hawana. Wa mwanzo wana elimu lakini elimu yao haikuwapelekea kwenye vitendo. Lakini dhalin ni wale ambao wao wana vitendo lakini hawana elimu. Na mfano ni Wakristo. Mkristo aweza akalia kabisa, amuomba Baba Yesu kwamba amtatulie matatizo. Alia kabisa, wamkuta kwamba yeye anacho kitendo lakini hana elimu. Kwa hiyo tumuomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi na wewe kwamba atujalie kwamba ni wale waliowaneemesha, kumaanisha kwamba tutakuwa na elimu lakini elimu yetu itatupelekea kwenye vitendo. Lakini pia tumuomba Mwenyezi Mungu kwamba sio kwamba tuwe na elimu atuepushe na wale ambao wao walikuwa na elimu lakini elimu haikuwapelekea kwenye vitendo, ili tunusurike na adhabu za Allah. Lakini pia kwamba kuna wengine wao walikuwa na vitendo lakini hawakuwa na elimu sahihi.
Na Mwenyezi Mungu hapa atuonyesha kwamba hakuna jambo zuri kama kuniomba mie nikakuongoza katika njia iliyonyooka, nikakuongoza katika njia iliyonyooka. Kwamba hakuna jambo zuri kama kuuongoza moyo wako, hakuna jambo zuri. Mimi na wewe tuweza kuchukuliwa mtu akineemeshwa na kila aina ya neema duniani, basi ikiwa moyo haujaongoka, basi bado atakuwa katika hali ya dhiki. Na wakati mwingine mtu aweza kuwa na kila kitu ambacho tunafikiria mimi na wewe kwamba hichi chaleta furaha katika dunia, lakini ikawa bado mtu alewa, akwambia mimi napunguza mawazo. Kwa nini? Kwamba moyo bado haujaongoka katika njia iliyonyooka. Kwamba mtu twahisi kwamba ana kila aina ya neema ambayo mimi na wewe twahisi kwamba hili ndio ambalo laleta furaha hapa, lakini yeye mwenyewe ajinyonga. Na twamhisi kwamba yeye ni maarufu duniani, yeye ana kila aina ya majumba, ana kila aina ya starehe duniani, lakini kwamba kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu bado hajauongoza moyo wake. Kwamba tutakuomba Mola wetu utuongoze katika njia iliyonyoka, njia wale ambao uliowaneemesha, sio ya wale ambao uliokasirikia wala waliopotea. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ataja jambo ambalo mkubwa tukimfanyia yeye, basi na atuahidi jambo ambalo mkubwa atatufanyia sie. Jambo gani? Atuambia waman yattaqillah, anayemcha Allah, basi na mimi nitakupa jambo kubwa nini? Yahdi kalbahu, nitauongoza moyo. Kumbe hakuna jambo bora kama mwanadamu kuongozwa moyo wake. Waman yattaqillah, kwamba atakayemcha Allah, atakayeniabudu mie kisawa sawa, basi hakuna jambo zuri nitampa kama kuongoza moyo, kwamba yahdi kalbahu, na mimi nitampa zawadi yenyewe ya kuongoza moyo wake. Na mimi na wewe moyo wetu huwa wateseka kutokana na mambo ambayo yatupata katika jamii, mambo ambayo yatupata katika jamii. Mwenyezi Mungu atuambia wa idha an'amna 'alal insani a'rada, mwanadamu tunapomneemesha basi hupinga kwamba zile neema hazitoki kwetu sie, hupinga kabisa. Wana abijanibi, na abijanibi kwamba hugeuka kabisa, kwamba hataki asikie kabisa kwamba eti hizi neema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyoneemesha. La, mwanadamu akipewa neema, akipewa afya, akipewa elimu, akipewa mali, basi huona kwamba kutokana na ujanja wangu, kutokana na umaarufu wangu, kutokana kwamba mimi nimesoma, kutokana mimi ni bora kuliko wengine, huona kwamba hukataa kwamba ile neema kutoka kwa Mola wake. Wa idha an'amna 'alal insani, tunapomneemesha, kumaanisha kwamba sie ndo ambao twafanya neema, sie ndo ambao tunaneemesha, lakini nini? A'rada wa na'a bijanibi, hugeuka, husema kwamba hasemi kabisa kwamba hizi neema Mwenyezi Mungu ndo anayenineemesha. Lakini jambo la pili, wa idha masahu sharru, inapompata balaa sasa, akipewa mtihani kwenye mali, akipewa mtihani kwenye ndoa yake, akipewa mtihani kwenye afya, asema na abijanibi. Wa idha masahu sharru kana yausa, kwamba anapopata na jambo lolote basi anakuwa ana huzuni kubwa. Mwenyezi Mungu, kwa nini wanifanyia hivi? Mwenyezi Mungu, mimi hunipendi tena. Mwenyezi Mungu, mimi wanikasirikia. Mwenyezi Mungu ni kadha ni kadha. Kwa sababu ukiwa waneemeshwa ni rahisi kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, ni rahisi kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim. Lakini Mwenyezi Mungu anapokupa jambo ambalo likautesa moyo wako, ni vigumu kusema Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, ni vigumu. Muda ule sasa muone kwamba Mwenyezi Mungu alipiza makosa ambayo anamfanyia. Mwenyezi Mungu mie hanioni tena, mie hanijali tena, mie hanishughulikii tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu kakupa mtihani kwenye ama mali, ama kwenye afya, ama kwenye ndoa, ama kakupokonya ambaye ni kipenzi chako. Unapotokea hali kama hii, basi mwanadamu huwa moyo wake watekeseka. Ndio maana ikawa Mwenyezi Mungu atuwekea kwamba kila tukiingia kwenye swala basi lazima tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, njia ambayo aliwaneemesha, sio wale ambao wamekasirikiwa, wala wale ambao wamepotea. Chukulia mfano labda sote humu tuko kwenye basi moja, alafu tukatembea tukakuta nyumba ya ghorofa kabisa, tuna ina bustani nzuri, pengine nje ina kila aina ya magari, ana kila aina ya wafanyakazi, alafu tumuone kwamba mwenye nyumba atoka kwenye gari hivi aingia kwenye nyumba yake. Sie tuulizana, yule amefanikiwa?
Bila shaka takriban wengi sote tutasema kwamba yule kafanikiwa, hilo halipingani kwamba yule kafanikiwa. Lakini tukija tukiambiwa la, yule mliyemuona pale Firauni, basi tuliomo kama ni Waislamu tutasema yule hajafanikiwa, yule hajafanikiwa. Mbali na majumba alionayo, mbali na wafanyakazi alionao, mbali na magari alionayo, neema zote ambazo kwa nazo, kama yule ni Firauni, kama ni Waislamu basi tutasema yule hajafanikiwa. Kama watakuwa watu wa dini nyingine, bado watasema kwamba yule kafanikiwa. Kumaanisha kwamba Waislamu tuna miwani fulani ambao wengine hawaoni. Tukiambiwa kwamba ni Firauni tunajua kwamba yule hajafanikiwa. Lakini tukiambiwa kwamba yule mwenye majumba yale, mwenye magari na nyumba, yule ni Nabii Suleiman, basi Nabii Suleiman Mwenyezi Mungu alimpa kila aina ya neema, tutasema kwamba yule kafanikiwa. Kumaanisha kwamba kuwa na mali haimaanishi kwamba moyo wako umeongoka, wala kuwa na mali haimaanishi kwamba moyo wako hujaongoka. Na kama itakuwa labda ili basi letu latembea tena mbele, tukakutana na mtu ambaye labda ni barazani hivi, hana pa kulala, kaeka polo chini, alafu kachukua polo lingine kajifunika juu, alafu tukaulizana yule kafanikiwa kweli? Sote tutasema yule hajafanikiwa, sote tutasema hajafanikiwa. Lakini tukiambiwa yule ndo Nabii Ibrahim, sote tutasema kwamba yule kafanikiwa, kwa sababu Nabii Ibrahim ilikuwa hata nyumba hamiliki, alikuwa hana pa kulala. Kwa utasema kwamba yule mazali Nabii Ibrahim yule kafanikiwa, kumaanisha kwamba hakuna zawadi bora Mwenyezi Mungu aweza kutupa mimi na wewe kama kuongoza moyo, kwa sababu Nabii Ibrahim tunajua wapi alipo, kwa sababu moyo wake umeongoka, kwa sababu tutasema kwamba kafanikiwa hata kama hana pa kulala. Kama itakuwa basi letu tuchukulie labda la sogea tena mbele, tukakutana na mtu ana kila aina madonda, atoa harufu, basi lapita tu utatamani ile basi lende mbio kutokana na harufu ya yule mtu, alafu tuulizana yule kafanikiwa? Sote tutasema kwamba yule hajafanikiwa. Lakini tukiambiwa kwamba yule ndo Nabii Ayub, Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa maradhi, basi Waislamu sote tutasema kwamba yule kafanikiwa. Kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu kunyima haimaanishi kwamba wewe umefanikiwa hujafanikiwa, au Mwenyezi Mungu kukupa haimaanishi kwamba umefanikiwa hujafanikiwa, kwamba Mwenyezi Mungu akupe akuongoze katika njia iliyonyooka. Ama kikunyima pia basi, lakini hakuna zawadi bora ambayo alituwekea katika Sura Fatiha, lazima tumuombe kama Mwenyezi Mungu tuongoza katika njia iliyonyooka, kama Mwenyezi Mungu kutokana na matukio ambayo yatufika akautuliza moyo wetu tukawa hatuathiriki kutokana na mambo ya kijamii ambayo yatokea. Tukawa Mwenyezi Mungu ashautangulia mbele ya haki wasamehe makosa yao, na sisi tuliopo duniani ikifika muda wetu utupe mwisho leo mema. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-baqi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salata.
الله أكبر الله.